Ambulance ndio huwa inatafutwa wakati wa shida. Lakini watu wengine tumegeuza wanadamu wenzetu kukuwa kama ambulance. Wakati maisha yako iko sawa, unakula vizuri, unakunywa vizuri, hautafuti wenzako. But wakati wa shida, unaanza kutafuta watu, kuwapigia masimu. Asiposhika unasema ako na madharau. Ambulance, unajua ambulance? Yeah. Ndio inatafutwanga wakati wa emergency. So tafuta watu kila wakati, all the time. Tafute, tuko, tunapatikana. Hata mimi nikutafute kila wakati, si ati ningoje nikuwe na shida ndio nikupigie ama nikutumie please call me. Ama reverse call. That is bad manners. Nitumie reverse call wakati mambo yako iko sawa, wakati hujafutwa kazi na kamshahara kamechelewa, unanitumia reverse call, nitashika. Lakini ati wakati wa kazi, unajitenga, hutaki kuongelesha watu, unajifanya special. Alafu wakati wa shida, hata saa zingine tukikupigia simu haushiki, unaiangalia tu juu uko na pesa. Alafu saa zenye zimeisha, tunakuwa ambulance yako. Shame on you. Wenye mko na hiyo tabia, shame on you. Tafuta watu kila wakati. Wakati uko na raha, uko na kazi, watafute. Wakati ndoa yako iko sawa, watafute. Si ati wakati mmeshakosana na bibi ndio unatupigia simu ati kujako huku kwangu imeharibika. Saa ya raha si ulikuwa unabonda peke yako. We are not ambulance. This is ambulance. Taka ambulance, pigia Red Cross. Pigia, uko na namba ya Red Cross ziko. Unaweza kuja utuulize, tukupee, wapigie. So ukijua utatafutanga watu wakati wa shida, wachana na wao. Chukua namba za Red Cross, save kwa simu, uwapigienge. Ama zile rescue team, au watu wa Nairobi Rescue Fire ama Songo Rescue Team, pigia hao watu wa fire, pigia watu wa Red Cross, hao ndio wanaitwanga wakati wa emergency.